Hii ni Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Ndaba. Na moja kati ya taarifa tulizonazo ni kutokea Ikulu Zanzibar, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwaapisha wakuu wa mikoa na wakuu wa taasisi siku ya Jumatano, ikiwa ni Mei 19 mwaka huu 2021 kuanzia saa 4 asubuhi badala ya siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 18 Mei mwaka huu ambayo ilitangazwa awali. Pia Rais Samia anatarajia kuwaapisha majaji wa Mahakama ya Rufani na majaji wa Mahakama Kuu siku ya Jumatatu Mei 17 kuanzia saa 9 alasiri. Viongozi hao wataapishwa katika ukumbi wa Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam, na matukio yote yanatarajiwa kuwa moja kwa moja kupitia vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania. Ni taarifa ya kwake Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na taarifa hii inakuja tu kama tunafahamu, siku ya jana kwa maana Mei 15, Rais Samia Suluhu alifanya mabadiliko makubwa ya teuzi za wakuu wa mikoa sambamba na wakuu wa idara mbalimbali. Tunafahamu mabadiliko ambayo yamejitokeza katika mikoa mbalimbali. Kwa mfano, Rais Samia alimteua Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya hapo uteuzi huo wa Mtaka alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Pia alimteua Bi Zainabu Rajabu Telaki kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi, ambapo kabla ya uteuzi huo Telaki alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ambapo anachukua nafasi ya Godfrey Zambi ambaye amestaafu. Ambapo pia alimteua Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambapo kabla ya uteuzi huo Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, huku Abubakari Musa Kunenge akiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, ambapo kabla ya uteuzi huo Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya mhandisi Evarist Uwele Ndikilo ambaye amestaafu.